Bevalyne, Bev ukipenda. Bev anauza chips mwitu na anasema kwamba aliweza kuahidiwa mambo makubwa zaidi na one Senator Millicent Omanga. Karibu sana Bev.
Thank you.
Millicent, samahani, nataka kuita Millicent tena. Bev, karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Okay.
Aye.
Bev, tuliweza kuona katika mitandao ya kijamii ukiweza kulalama na kusema kwamba ahadi ulizopatiwa na One Millicent Omanga hazikuweza kutendeka. At some point I feel like you're speaking from both sides of your mouth. The first time uliweza kwenda live na kusema kwamba uliweza kusaidika kupata umbrella, okay, na ukasifu sana usaidizi uliopata. Kidogo naona ni kama unakashifu ule usaidizi uliopatiwa, ila tu kwamba sasa hivi nimekuita hapa ili uweze kuweka kila kitu wazi, ni ukiuliza tu ilikuwaje and what's the story.
Asante sana kwa mwaliko. Nashukuru kwa kunipa hii nafasi ya kueleza kilichotendeka. Kwa majina naitwa Bevalyne Kwamboka. Siku hizi sasa naitwa Mama wa Chipo Mwitu ama Demu wa Chipo Mwitu. I'm a student, nasoma Kenyatta University. I'm a fourth year. And nimezaliwa 98. So what happened? Last week but one nilipiga picha. I've been selling this chipo mwitu for long as I commute to school. Last week nikapiga picha nikaweka kwenye mtandao nikasema mkujie chipo mwitu huku Kware. There were so many people. Okay, I have so many followers on Twitter and I use Twitter more than Facebook. Watu wakashangaa, hai, kwani unauzanga chipo mwitu? So ikaenda hivyo viral. People started criticizing my dress. It was very short according to them, but kwangu ilikuwa fitting. And that's how I got to the media. The following day, I had to explain to people why I have a short dress and doing chipo mwitu. I told them, mi naamka asubuhi, naenda class. Natoka class, nakuja kuuza chipo mwitu. So I must be in class. Nikifika shule lazima nikae nakaa smart. Siwezi enda na hizo nguo za chipo mwitu, lazima nikae smart. And some point huwa nauza jerseys, lazima ni deliver tao. Na pia mtu wangu akiniita lazima nitokee nikiwa msafi, so I don't have to go to the house.
Ish. You're truly a woman.
Yeah. So lazima nitoke na ile nguo ita serve everything, eh? And that's how I go.
Umesema ubebi mizigo town. Vile unatoka asubuhi ni vile unarudi jioni.
I should look my age. Yeah.
How old are you?
23.
23.
Yeah.
Wow, you're such a hustler. Unasoma, uko what year? Fourth year?
For the education.
Unasomea nini? Education.
Yeah.
So uko fourth year, unapika chips, chipo na unauza jezi.
Yeah. Chipo. Yeah.
Wapi, eneo gani?
Chipo napika Kware. Jerseys, I don't have a physical shop. I do it online. That's why I deliver.
Okay. Wazazi wako wako wapi?
Huko ushago kwetu Nyamira. Yeah.
Okay. So hela hizi ambazo unatafuta kipindi hiki ni hela za unajilipia karo ya shule ama just for you to survive?
Yeah. It's everything. Najilipia karo. I support my brother who is in high school. Nalipa rent yangu, nanunua hizo nguo zangu fupi vile wanasema, and so many things. It's my everything. It's my employment. Yeah.
Is it enough?
You force it to be enough.
Okay.
Yeah.
Can you afford to pay your school fees? How much is your fees per semester?
Okay, I'm a job student and my school fees is 15,650.
You are what student?
Job.
Okay.
Yeah. So my brother gives me like 7,000 because he also pays the school fees for the other one when you're high school, na mimi natafuta hiyo nusu.
Okay.
Yeah.
Okay. So mnasaidiana na kakako mkubwa?
Tunasaidiana na brother yangu, but most of the time sasa juu unajua pia mi lazima nitafute kitu ya kufanya. Siwezi mburden sana.
Okay.
Yeah.
Wow. Are you able to concentrate kama unafanya hivi vitu vyote? Una muda wa kusoma?
Ndio. According to me,
How do you juggle and how do you balance?
I have a timetable. I know kuanzia kesho hadi saa hii niko na class. Ama kuanzia this time hadi this time niko na class. So nikiwa class, I concentrate fully in class, najua mwalimu anafunza. Afunze nielewe, juu nitakosa time ya kusoma na kati itakuja, unaelewa.
Okay.
Na nikiwa kwa chipo najua from this time at this time nitakuwa kwa chipo. So my problems makes me balance everything na nikuwe time punctual.
Okay.
Yeah.
Unaposema problems, tupatie the real picture.
My parents are not working. Babangu ni mgonjwa for the last 3 years, amekaa hospitali sana. Mama ako na shida ya heart, sukari na pressure.
Anaumwa nini? Okay.
So anakaanga nyumbani, kazi yake tu maybe atoke nje na arudi kwa nyumba. Mamangu ni housewife, si working. Nimeshinda nimekaa.
Wewe ni mtoto ngapi kwa familia?
We are two boys, two girls. I'm the third born. My sister mwenye ni first born pia ako huku Nairobi, hana kazi, watu nasaidiana na yeye. So nikiwa shule yeye ndio naachianga hiyo business.
Okay.
Yeah. And my brother huyo mkubwa pia yeye alimaliza shule hakupata kazi, lakini anafanya vibarua. That's why is to support sisi wote.
Okay.
Yeah.
Wow. Okay. And the last one brother?
Ako high school, ako form 3.
Okay.
Yeah.
So mama yuko nyumbani, so you guys are supporting your parents back home.
Yeah.
Yeah?
You see my dad, kama mimi, it's my responsibility to nini, kulipa NHIF yangu na ya babangu. Juu anakuanga mgonjwa, I have to pay it on time. Huwa inatusaidia sana NHIF.
Okay.
Maana hii ugonjwa yake ni nyingi, so ujuangi inakuja anytime.
Ulianza kujitegemea ukiwa na umri gani, Bev?
Kitambo sana, I joined campus. My parent, mamangu ndiye alinileta university, that is 2017, mwezi wa 8. Mimi tangu hiyo siku I've never called home asking for money because I know where I'm calling home, hakuna hiyo pesa.
Okay.
Na sitaki mamangu akuwe na ile stress, oh mtoto wangu ako Nairobi hana pesa nini nini.
Okay. We all know what happens in the universities, okay?
Yeah.
Ushaanza kucheka, umejua swali. Nikuache ujibu ama niendelee na swali?
Nimejua. Uliza.
Tunajua vitu ambavyo vinatokea kwa university. Of course, you're coming to Nairobi for the first time, haujui bado mji.
Yeah.
Ni wewe huyu hapo kuna school fees, umeelewa, you need to survive, yeah?
Yeah.
Ina maana kwamba pengine umeweza kuingia kwa pressure and ikakubidi, okay, ama ikakulazimu kwamba watu wengine wakachukua nafasi ya kuwa wazazi wako. You know, like, okay, wacha niende straight kwa forest.
In fact, so beating.
Uko na mubaba?
Sina mbaba. I have a boyfriend.
Okay. Yes.
He has been supportive since 3 years. Tumekaa na yeye miaka 3. Nikiishiwa yeye ndiye namwambia, we mimi huko hata sina fare ya kwenda shule. Sometimes ananijazianga school fees, by the way.
How old is he?
28.
Okay.
Yeah. Huwa ananijazianga school fees. So sijakuwa na wababa. And the reason as to why si kuenda that route. Mimi nimekuja Nairobi, niko na ushamba yangu yuko Kisii kwote, sijui wa baba, sina hizo nguo za kuvaa kwenda kufurahisha wa baba. And then I was raised in a very poor family, for lack of a better word. So we were tumezoea kujitafutia. Mimi kwenda kuwasha moto kando ya barabara and I'm still in campus. Ni ile hali ya like, let me look for something that is going to sustain me. My money yenye najua we niko na 50 bob, how to balance it. Si ile yenye naitisha maybe iko ama iko. Si kutaka kutumika vibaya anyway.
Okay, yeah. Yaani umekuzwa na maadili yako mazuri, eh?
Yeah.
Tuseme kweli kwamba wanafunzi wengine wanaweza kukejeli, umeelewa?
Yeah.
Umeelewa?
In fact, on my third year.
Yeah.
Okay, third year nilikuwa nakaa hostels pale Nyayo Hostels KU. And then my roommate was a first year. She was coming from a very rich family. Very rich. Rich, rich, rich. Sasa yeye, unajua mkikaa na mtu kwa room anaelewanga, after 3 days ashajua vile una operate.
Yeah.
Sasa sijui alinipasiu vipi. Akaniambia, by the way, I called my brother kumwitisha pesa. Akaniambia, mbona unaitisha brother yako pesa? Si unifulie nikulipe.
Ala.
Na nika first year.
Eh.
Aka first year. Anyway, kalikuwa kanatoka, okay, alikuwa anatoka in a very rich family. Then I was like, anyway, hata ukiwa campus uchafuangi nguo sana. Sasa mimi nikachukua zile nguo zake nikamfulia na akanilipa.
How much?
Thao. Lazima atoe hiyo thao. Yeye wako rich kwao, she cannot wash. I'm here to wash for her. Okay, in a short version I'm trying to say, me I washed for people in campus na wamenilipa, nikafanya nikatumia hiyo pesa.
Okay.
Unajua Githurai 45 is next to KU. Sometimes me and some of my friends wanaenda Githurai, kuna wale mama wanauzanga nguo. Wanakuambia kazi yako ni kusema 50 50 thao, unaelewa? Kuwaitishia kusema nguo 50 customer 50 50.
Customers. Touting.
Yeah.
Okay.
And they pay.
Okay.
You do it from saa 11 to saa 12 ama saa 1, anakupea 200, unapanda na 20 bob hadi KU.
Unatoka hapo na tonsils.
Asubuhi huongeleshi mtu Yeah.
Kuna tonsillitis. Wow.
Yeah.
Okay. So yani umestruggle kwa ufupi.
I am struggling still and I'm trying to be strong for myself. I'll never let my problems take over me.
Okay.
Yeah.
Wow. So kipindi hiki unafulia watoto, I mean wanafunzi wenzako nguo, I mean una hustle, unakwenda kuuza nguo after your classes.
Your fellow students walishawahi kumock pengine and maybe ukaingia kwa pressure ya wanting to fit in?
Yeah, very much. In my second year, I was still in hostels. My roommates were ladies from rich families. Sasa wao sikuelewa hiyo system. Wazazi wao wameweka kitu kama salary. Ikifika end month wanatumiwa pesa. Sasa then walikuwa na sema kitu kama wababa, kamisi itwa baba. They had rich boy, nini, boyfriends. Sasa mimi nikawa pale wananiambia, "Ah, na wewe sasa utakaa." Mimi ni SDA. On Friday I used to go to church. Ile mnaenda sijui ni preparation for the church.
Okay.
Anasema nini nini, tuende dunda, inaitwa dunda. Tuende dunda nini nini. Me I have never tasted or taken alcohol. So nikasema, na mamangu aliniambianga mtu akienda dunda atadungwa kisu. So that thing stick to my head. Nikakuja nikajua si lazima udungwe kisu, but kuna yale madhara utatoka nayo pale. Na si kutaka kwenda environment yenye watu wanakunywa pombe. Heri wao waende wakunywe warudi hapa, at the end of the day tutalala na wao, tutaishi hapo. Lakini mimi sikutaka place yenye itani expose into problems. Naelewa babangu shida yake ya afya. Akisikia hii story, oh, nilikuwa mahali kitu imenihappenia. I never wanted my parents to know my problems. Like wajue nimeenda KU, nimesahau kusoma, niko huko Juja na Kodunda. Yeah. Walinikejeli, waliniambia kuna beshte yangu, anyway, I don't mention her name. Alikuwa anatokanga hivi kidogo, akirudi ako na mapesa. So she would tell me, "Mbona unakaa hapa, mbona unateseka, nini nini, can we go?" Namwambia, "Hapana, niko sawa." Yeah. And I survived. Yeah, alete hizo nguo zake nimfulie, hiyo pesa mimi sijui kwenye ametoa, yeye anilipe tu.
Okay.
Yeah.
Wako wapi sasa hivi? Wameweza, kuna wale bado wanaendelea, kuna wale wamewacha, kuna wale.
Two of them were suspended tukiwa the second semester of second year because walikuwa wanavuta bangi ndani ya shule wakashikwa. One of them alikuwanga na boyfriend wa Nigeria. So this Nigeria wakakuanga anatoka na anarudi, anatoka anarudi, siku moja akatoka, hajairudi hadi sai. The mother keeps calling me, "Umeisikia mtoto wangu ako wapi?"
Haijaionekana, alipotea hivyo.
Hajaionekana, yeah.
Do you get in touch with her ama pia wewe alikupotelea?
Pia mimi alinipotelea. The numbers never gone through.
Okay.
So vitu kama hizo zinafanya unaogopa. Mtu umekuwa na yeye for hii miaka yote, then amepotea.
Yeah.
Mi najua tu alikuwanga na Mnigeria, sijui kwenye alienda. Mamake pia akakuwa juu mamake alikuwanga na namba yangu, ile siku mnakuja kwa room wazazi wanakutana mna change numbers. Mi pia ananipigia ananiuliza, "Oh, umeisikia nani na nani ako wapi?"
Okay.
Yeah.
So tutakaporudi tutakuwa tunapata story kamili kati yake Bev na Millicent Omanga Mohesh, tujue exactly what went down.
Yeah.
Yeah? In a very short while atakuwa anajielezea na kusema story yenyewe ilikuwaje. Lakini kama ndo unawasha redio sasa hivi, I don't know why I like her story. Unanielewa eh? Kwa sababu I think kama sijakosea, I think like a month ago tulikuwa kuna swala hili tukitaka kujiuliza tu ni kitu gani kinachoendelea katika vyuo vikuu. Unanielewa? So kama kuna kijana yoyote unasikiliza kipindi sasa hivi, I mean you can learn a few things from this young girl here na how to live. Sio lazima uingie na ukasuccumb kwa pressure ya shule simply because you want to fit in, okay? At Massawe Japanni, Twitter, Instagram Center. Leo katika Ilikuwaje tuko naye Bevalyne Kwamboka, na Bevalyne Kwamboka aliweza kutrend nafikiri ni wiki mbili ama ni wiki moja iliyopita.
Wiki moja.
Wiki moja iliyopita.
Yeah.
Na anavyosema sasa hivi yuko katika chuo kikuu cha KU anasomea elimu, okay? Na mwaka wa tatu sasa hivi, eh?
Wanne.
Mwaka wa nne ndio anamalizia.
Yeah.
Na anasema I mean all her life amekuwa kihustle, okay? Anajilipia karo ya shule na jinsi ambavyo ana survive Nairobi, sawa eh? Licha kuwa na umri mdogo. And she has refused to succumb to the pressure ambayo inakuja wakati ambapo uko katika chuo kikuu. So currently why is she trending? Kwa sababu aliweza kupatiwa umbrella na one Senator Millicent Omanga, nominated Senator Millicent Omanga, na kukaweza kuwa na hisia tofauti. Mara inasemekana kwamba aliweza kupatiwa hela, ni kitu kieleweki vizuri. Ukakuja ukakanusha ukisema kwamba kupatiwa hela, stock ulipatiwa. So really imekuwa ni back and forth pale katika mitandao ya kijamii. Ilikuwaje? What's the story?
Okay, what happened? Hiyo siku nikiwa after nimetrend na nguo fupi, sasa watu wakawa wamejua mimi nauza chips. The following day ndio Omanga alete hizo umbrella. Jioni yake kulinyesha sana. Sikuwa na ile umbrella ya pale kuweka kwa chipo nisinyeshewe.
Nikaenda on Twitter. I just did a tweet na nikasema this, hii mvua mtu anisaidie na umbrella. That was the tweet. Watu wakaanza kutag, nikanyamazia hapo na nikaendelea kuuza juu ni jioni na kuna mvua. Watu wakaanza kutag Omanga. Wengine wanatag Odibets, wengine wanatag the people Coca-Cola, wenye wanajua wako na hizo umbrella zile kubwa. Kufika jioni, kufika kwa nyumba nikapata Odibets immediately, I think after 10 minutes wamereply wakasema kesho niende hizo nini umbrella zenye nataka. Nikamaliza kazi nikafunga nikaenda kwa nyumba. Asubuhi kuamka, Odibets wamenipigia simu wakaniuliza kwenye wako niende hizo umbrella. Kufika pale nawashukuru sana Odibets, walinipea hizo umbrella kubwa mbili, zile za kutembea nazo kama kunanyesha mbili, wakanipea hoods, masks, reflectors, so many things, even kofia. Kuwa nikiwa pale kwa Odibets, sister yangu mwenye nilikuwa nimeacha pale kwa biashara akanipigia simu akaniambia kuna Prado iko hapa. Wamefungua tu kioo wakaangalia wakaniuliza kama mimi ndio Bevalyne, nikamwambia hapana, kuna mahali ameenda anarudi. Wakasema yeye ndio wanataka nipigiwe simu nikuje. Nikamwambia basi waambie wanisubiri juu mimi niko huku kwa Odibets, siwezi toka na nishaingia, acha nimalizane nikikuja nikuje. After 30 minutes, 10 to 15 minutes akaniambia wewe wanasema ukuje haraka. I had to take a nduthi all the way from Parklands, Allsops, Outer Ring hadi huko kwangu kwenye nauzia. Kufika pale nikaambiwa hao watu wameshuka wameenda huko juu Tasia stage kwa race here like half a kilometer to Tasia stage. Wamenunua waru bucket moja wameleta hapo. Vile waliniona tu hivi wakatoka ndani ya gari, walikuja na walikuwa I think like 5 people, wakuja na umbrellas kama tano hivi ama kama si sita. Hizo aprons ziko na hiyo logo ya Omanga na picha yake na they were yellow. Na hizo waru zao kidogo za 350 wakaweka kwa gunia hapo kando. Mimi I had started the day nimenunua waru zangu nikiwa njua lazima nijipange, siwezi amka kama nimechelewa.
Waru zako unanunuaga za pesa ngapi kwa siku stock?
1700 gunia moja.
Okay.
Yeah.
Na wao wameleta 350.
Bucket, yeah.
Okay.
Wakatoa sasa unajua wakaleta wakatuambia tuvae hizo nguo. Mimi because nimeona umbrella and yesterday nilisema nahitaji umbrella, hata kama hawajanipigia simu ama hawajanitafuta, nikasema asante Mungu, I was desperate for an umbrella. Thank you, wameleta. Tukapiga picha, kumaliza wamerudi na umbrella zao zote. Then wakatoka na moja ndani. The PA gave me only one umbrella, of which is what I wanted. Then nikasema asante na shukuru. Kuna place ya kupikia, it's an open air. I don't have a kibanda or anything. Naenda naekelea hiyo jiko hapo open air. So kuna place ya kupikia na kuna place ya kuchonga pale. So nikasema anyway, kama wameamua kunipea moja nimeshukuru. Wakafanya kuenda. Watu wa motorbike wakiona hiyo umbrella imedisplayiwa na iko na Omanga, wakakuja wengi. Watu wakakuja. It's a populated place, dense. Eh? Watu wakakuja wakasema bas, pesa ya kampeni iko hapa. Kumbuka huyo mbaba mimi hajani like hata hajanipeleka tuseme eti aniongeleshe. So everybody seeing what's happening. Ndio wale watu wa nduthi wasinihande wakisema mimi niko na nini na pesa. Wakaingia kwa gari wakaenda. Wale watu wakatake long wakasema kwani hao watu wapeani pesa nini? But wao hawakuelewa mbona wamekuja pale, wamekuja kwa niaba ya umbrella. Wale watu waka speed off wakaenda. Kidogo sasa after watu wametoka wameenda, tumebaki wachache sasa, the normal day imeanza, watu wameenda, tuko mimi na sister yangu na watu wengine hapo wachache. Nikachukua simu, first I have to do a tweet for Odibets, niwaambie asante nimefika na nimepata hizo umbrella. Nashukuru. Before nifanye hiyo tweet, kitu ya kwanza nilikutana kufungua hivi Twitter, kitu ya kwanza nikutana nayo tweet ni ya Millicent Omanga. Oh, Bevalyne Kwamboka has been sorted with stock, cash and what was it? Umbrella. Tuende sasa tukakule hizo chipo. Nikaona hiyo tweet, nikanyamaza, nika log out, nikaenda WhatsApp. Yule mbaba, yule mwanaume PA wa Omanga alikuwa amenitumia picha zangu zenye ametupiga pale. So nikapata namba yake through that. Nikamtext nikamwambia, "Hi, naona Millicent, in fact nilimwambia naona madam amemention mambo ya cash. Ilikuwa na mjanipa ama kulikuwaje?" Akaniambia hiyo cash ilikuwa but tumeconvert into waru. Kamwambia asante. So me I was not expecting anything. Someone amekupea waru hata kama ni kidogo, just say thank you because hiyo 500 hiyo waru, yeah, sikuwa nayo.
Hukuwa nayo.
Mtu ameamua kuniongezea umbrella na waru, then nikasema thank you. Nikaenda Twitter nikasema thank you kwa tweet ya Omanga. Hiyo siku ikaisha. Wale watu wako pale chini wenye wananunua like my normal customers wameanza, "He, Omanga amekuja hapa amekupea pesa, utupee ama tuache kununua hii waru." Unaelewa? Unaelewa watu wa nduthi vile wanaweza kuwa.
Yeah.
Wale wa mama wako pale, wengine wote wote, unajua kuna vibanda zingine pale. So kuna hizo vibanda zenye wanauza something something, hawakupewa hizo umbrella. So wakaanza kuniona sijui vile waliniona, wakaanza kusema kwani ungetuongelelea nini nini nini. Wao wangeelewa kwamba hii vitu imetoka kutokana na huko Twitter Jana nao wamadhe huwezi wa explainia. Nikanyamaza. Customers wangu wakagoma kununua chipo.
Ala.
I had to explain to them that hii mimi nimepewa tu, waliniambia wataniletea kutoka, unajua kuexplainia wale watu about social media. Niwaambia hii nimepewa, niliitisha kwa social media. That's what I had to tell them, ndio wafanye nini? Watulie. Siku ikaisha. Jioni new numbers. Hello, mambo, anakata. Hello, hello, hi, hi, hey, hi, nyingi. Tunasikia umepewa pesa. My friends from school, na kuna wale watu umesiwa muongeangi. So they are like, hey, tunasikia Omanga amekujenga, uko wapi, nini nini. Watu wakaanza kupigia mamangu. Unajua aliweka hadi Facebook. No Facebook, watu wa ushago wako Facebook wengi. Wakasema watu wakaanza kupigia mamangu simu. Mamangu ni, my mother is a Luhya, anaitwa Moluya. Moluya, mambo? Mtoto wako amepewa pesa na Omanga na imewekwa Facebook. For her safety mwambie ahame Nairobi, a change number na aishi kwenye anaishi, afanye nini? Atoke. Hata afiche fiche white kidogo watu wasahau amepewa nini pesa. Mamangu alikuwa acheze chini hiyo story isifikie babangu. Juu babangu si nikwambia kuna ugonjwa zake, akisikia hiyo kitu ni kama anaona I'm in danger. So nikamwambia mamangu, wewe fanya aje? Chukua simu ya babangu ukae nao juu niko sure watu wanaweza mpigia pia yeye atashtuka, itabidi tumeenda hospitali. Mamangu akaniambia, "Hey, watu wako huko wanasema uko na pesa." Nini? Nikamwambia mama, mimi ningekuwa na pesa, mtu wa kwanza ningeambia ni nani? Ni wewe. Ama ningetoka tu pole pole nikuje nikwambie niko na pesa, what can we do? Maybe we open another business ama something else. Sina hiyo pesa. Siwezi funga hapa. Unaelewa ni wiki ya kulipa rent nini nini, brother yangu anarudi shule. We need money. Siwezi funga hapa. Hiyo kitu ikazidi. There were so many numbers calling me, Facebook nini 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 nini, Twitter, people saying Omanga amenijenga, so I should expand that kakibandaski nikuwe na ka permanent structure. Ikazidi, nikasema, we, what should I do? I had to, mtu akanipa namba ya Omanga. Akaniambia hii namba ndio ya Millicent. Kuna wale niliambia kwa ground, sikuweka any social, nikamwambia we nyinyi watu, mimi sikupewa pesa na Omanga, but vile watu wananipigia nini wadi wanapiga home, things are getting out of my hands, what can I do? Mmoja pale akanipa namba ya Omanga, one of my friends, I think mwenye anamjua. Akaniambia mtext umwambie at least a clarify juu sasa it's going to be hadi unaweza shutiwa huko kwenye huko, you never know your life. Katext Madam Omanga nikamwambia kwamba ulitweet umenipa pesa. Now people wananipigia hadi watu walikuwa wananunua chipa wanunui tena, wanasema nilipewa pesa nyingi niwapee kwa kwanza. Nikasubiri a respond, a respond, hakurespond. Mimi nikasema kama mbaya mbaya, let me go tweet. Nikaenda nikafanya tweet under, nikaanza for clarification. Now I was clarifying for everyone to know me I don't have money. Nikasema for clarification, watu wa team Millicent Omanga walifanya walinibuyia waru ya 350 wakanipea na umbrella. Hiyo mambo ya cash haikuwa. I was trying to take people off, wacha kuniulizia pesa nini nini na mambo mengine mengi. Kidogo kidogo watu sasa ndio wakaelewa. People now stopped like bothering me kwamba niko na pesa. Juu I had clarified. Hiyo tweet ikawa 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 ikafikia Madam Omanga. Akakuja akareply akasema eti kama I was expecting much yenye kufanya nini hakunipa. It I'm ungrateful. So I was like, I'm ungrateful for what? What I wanted was an umbrella. You provided. You telling the world that you've given me money is what is endangering me, my life, my parents and even my business. Sasa hii kibanda watu hawatanunua tena wakidhani mimi nimepewa pesa ya nini? Ya campaign. Unajua Millicent Omanga is associated na watu wa UDA. So walidhani Ruto amemtuma kwangu, wanadhani niko na mamilioni huko, sasa hadi hawanunui waru yangu. Mi nikafanya aje? Nikatuma hiyo tweet ikaenda. So akaendelea kufanya tweets nyingi. I remember kuna post niliona pale Facebook akisema kwamba opponents wake, political opponents wananitumia. Me, I don't know anyone on kwa hizo sijui ODM nini nini other parties. Me, I'm just a strong suffering guy in Nairobi mwenye nimeamua kuwasha moto kando ya barabara, nikafanya nini? Nikapate maybe pesa kwa kuuza chipo. Mimi kusema kwamba nimeenda kutumiwa na watu nimefanya nini? Watu wa gani? I don't know nobody. I respect that woman so much. Mtu kutoa pesa yake akununulia umbrella na mjuani, that's appreciable. Hiyo story ikaenda ikaenda ikaenda. Yesterday I heard her saying she was in a Eagles FM, eh? Akasema kwamba hiyo waru ilinunuliwanga na PA wake ya juu, like akasema all the waru was the pocket of the PA. Ndiye alifanya nini? Alifanya kuninunulia. Sasa mimi nikasema mwanzo ile wakati alikuwa anasema amenipa cash. So between her and the PA who tweeted about the cash? Na anasema ni PA ndiye alifanya nini? Kutoa pesa yake akanunulia nini? Waru. Sasa mimi chenye naweza sema, like the bottom line of this story, please, People should not run away from my business that has been sustaining me all this life. Eh? Huku Nairobi ikinilipia everything because they think I have money. To all the 10 million plus people listening to me, I was not given any money by Millicent Omanga. She only gave me that umbrella, which I was desperate for. And according to her statement yesterday, the PA aliye ndiye alibuy hizo nini, hizo waru. And that's how I could tell the world. The only thing personally I have yenye naweza sema najivunia ni vitu afya, wazazi na marafiki. On top of that, it's my kibandaski. It's not a kibanda. It's my chipo mwitu. It's my everything. The husband, baba, mama, nini nini. Nikitaka pesa nipate. Hata nikikopanga mtu pesa namkopa akijua mimi nauzanga nitafanya nini?
Utalipa kupitia biashara yako.
Nitamrudishia juu. I'm doing
Kipindi hiki tukimalizia tu kwa sababu ya muda, Bev, unaweza kusemaje kuhusu wanasiasa? Unajua tuko kipindi cha wanasiasa wengi kuja kuahidi na kuweka ahadi. You are a voter, right? You voted before, right? Yeah. So where are you as a voter?
I address Kenyans or I give my opinion.
No, no, no. You as Bev, you as a voter.
Yeah.
Sasa hivi kwanza zoezi linaendelea la kuchukua kura. Wewe uko wapi kama voter na utampigia mtu gani? Umeelewa eh?
Yeah. Mimi mwanzo, mimi peke yangu kivyangu, individually peke yangu, personally as a voter, I would say that everyone, okay, personally I'm frustrated. Mafuta ya mboga saa hii yenye nilikuwa nanunua 500, I'm buying it at 1200. Tomato sauce ilikuwa 200, saa hii I'm buying it at 300. Life imeenda juu. The people we expected, we voted in that wakuje kutusaidia, they are the same people who were in that inaitwa parliament ama senate who have made life very difficult. Wanakutana pale, wanapitisha hizo bill, mafuta inapanda. And me, myself and whoever is listening to me, let's be sober this time round. We are not going to vote for popularity. Oh, nani anajulikana sana, nani ako na pesa. It's issue based voting. Who is going to handle our issues? Unaona, we are not going to look at someone like, ah, huyu Masawe ako na pesa nini, anajuana na nani, atatuletea nini. No, it's now going to vote according to someone who is going to face our issues, mwenye atafanya maisha yetu ikuwe better. You see now, most of us hatuna kazi. Mimi ndio nimeenda kuwasha moto kando ya barabara. Mwingine pale hajafikiria hivyo, mwingine pale anangoja serikali impe kazi. As we are waiting for those government jobs that we were promised by the Jubilee government, let's think again. It's all the only thing that can save us is the ballot, and we are almost approaching that ballot. Let's be wise.
Tunasema kura yako sauti yako.
Sauti yako.
Asante sana Bev, kila la heri. Yes.
Okay, kwa my parting shot to everyone who is listening to me, I could nawaomba sana to the brands of tomato sauce, cooking oil, mafuta, everything, any brand to come on board to assist me. I have a large following on social media. I have over 10 million impressions. They can come. I'm pleading them to come on board. We partner so that they can boost me, they boost my business as I advertise for them. We partner so that it can take me to another step. Unaona, uliona pale Ken walisema kwamba biashara yangu ni illegal. So they might come wanitoe pale. I think I should look for something else to in addition or to get somewhere permanent. Nitoke kwa hiyo nini ya Kena ni kura. Me, I'm pleading to whoever is listening to me and you have a brand you could like to promote. I'm ready to promote your brand with over my 70,000 followers on Twitter and other social media platforms. We will partner, we can partner, I can advertise for you. I'm ready with my 10 million plus impressions. We'll take your business far as you help me too.
All the best, and I love your spirit. I love your, umenielewa, your way of looking at things, kwamba hautafanya shortcut, unatoa jasho lako kujitegemea.
Yeah. Yeah.
Kila la heri.
Asante. Thank you.